Waheshimiwa viongozi, kwa muda mrefu serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali zinazolenga kuboresha huduma za afya nchini na kudhibiti magonjwa ya kuambukiza na yasiyoambukiza. Na kihistoria serikali imeendesha kampeni kadhaa ambazo zililenga kujenga jamii yenye afya. Kwa mfano, mara baada ya uhuru, serikali iliamua kupambana na maadui watatu ambao ni ujinga, umaskini na maradhi. Na katika kupambana na maadui hawa, mwaka 73 serikali ndipo ilizindua rasmi kampeni ya Mtu ni Afya ambayo ililenga kupambana na adui maradhi. Na kampeni hii ilitekelezwa hatua kwa hatua na kwa namna mbalimbali kwa kipindi cha hiyo takribani miaka 50 hadi sasa. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, katika awamu ya kwanza ya kampeni ya Mtu ni Afya tuliweka msisitizo kwa magonjwa ya mlipuko na hasa yale yanayotokana na uchafu wa mazingira ikiwemo kuhara, kipindupindu, homa ya matumbo, kichocho, magonjwa yanayoambukizwa kupitia njia ya mkojo na minyoo. Na hamasa kubwa ilitolewa kwa wananchi ili wazingatie kanuni za afya bora na kuchukua hatua madhubuti za kujikinga na maradhi hayo. Na njia mbalimbali ikiwemo nyimbo, mashairi, ngoma na vyombo vya habari zilitumika kuhamasisha masuala ya usafi wa mazingira, chanjo pamoja na kuhimiza lishe bora. Na katika kipindi hicho cha miaka 50, kampeni nyingine ndogo ndogo zilitekelezwa katika maeneo tofauti tofauti, na kama Mheshimiwa Waziri alivyoeleza, kulikuwa na kampeni kuhusu matumizi ya vyoo bora, kunawa mikono kwa maji safi tiririka na sabuni, elimu ya lishe bora, udhibiti wa magonjwa ya kuambukiza na uchafuzi wa mazingira, matumizi holela ya kemikali na kadhalika. Na kampeni hizo zilikuwa na kauli mbiu mbalimbali ambazo zilikuwa zinatoa hamasa kama vile usafi ni ustaarabu, unaanza na sisi, usichukulie poa, nyumba ni choo, imarisha usafi wa mazingira kuzuia uchafuzi wa maji chini ya ardhi na kadhalika. Sasa ndugu zangu, awamu hii ya kwanza ilifanikiwa kwa kiasi cha kuridhisha, na mmemsikia Waziri wa Afya, baadhi ya magonjwa yameondoka kabisa ikiwemo ugonjwa wa ndui, lakini pia tulipunguza kasi ya kuenea kwa magonjwa yanayoenezwa kwa njia ya maji na kujenga pia uelewa miongoni mwa wananchi juu ya namna ya kujikinga. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, awamu ya pili ya kampeni ya Mtu ni Afya ambayo tunaizindua leo, na wote mnaona pale kauli mbiu Mtu ni Afya, afya yangu wajibu wangu. Sasa pamoja na kuendeleza kampeni dhidi ya magonjwa ya mlipuko na yale yanayotokana na uchafu na uchafu wa mazingira, kampeni tunayozindua leo inajumuisha magonjwa yasiyoambukiza. Sasa kwa mujibu wa takwimu zilizopo, katika miaka ya 1980 ni 1% tu ya Watanzania walikuwa na tatizo la kisukari, na ilikuwa 5% tu walikuwa na tatizo la shinikizo la juu la damu. Lakini hivi sasa tatizo la kisukari linaathiri 9% ya Watanzania, wakati tatizo la shinikizo la juu la damu nalo limeongezeka na sasa linaathiri 25% ya watu wetu. Kwa hiyo katika kila watu 100 wa Tanzania, wananchi 25 wanahangaika na shinikizo la juu la damu. Lakini pia katika kila watu 100, wananchi 9 wa Tanzania wanahangaika sana. Niwie radhi, nimechanganya. 9% ya Watanzania ndio wanahangaika na tatizo la shinikizo la juu la damu. Lakini hivi sasa 25%, watu 25 kati ya kila 100 ndio wanahangaika na tatizo la kisukari.
Lakini pia magonjwa yasiyoambukiza yanachangia karibu 33% ya vifo vyote katika taifa letu. Kwa hiyo kampeni hii inahimiza kila mwananchi atambue kwamba ni wajibu wake kujikinga na maradhi na kupunguza mzigo wa gharama za matibabu kwake yeye mwenyewe na kwa serikali. Kibaha oye! Kibaha oye! Sasa kampeni tunayoanza leo inahimiza mambo makuu 9 yafuatayo. Kwanza ni ujenzi wa matumizi ya vyoo bora katika ngazi ya kaya, shule za msingi na sekondari, vituo vya afya na stendi kwenye njia kuu zote za usafiri. Lakini pili, tunahimiza kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni nyakati zote muhimu ili kukabiliana na magonjwa ya kuambukiza. Jambo la tatu ni uondoshaji salama wa maji taka katika ngazi ya kaya na maeneo yote ya umma. Jambo la nne ni kutibu maji ya kunywa kwa njia ya kuchemsha au kutumia vidonge vya klorini kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu. Jambo la tano ni hedhi salama kwa watoto wetu wa kike na huduma za usafi shuleni. Jambo la sita ni menejimenti ya taka ngumu katika majiji, manispaa na miji. Jambo la saba ni elimu kuhusu mtindo wa maisha na lishe bora ambayo inajumuisha kufanya mazoezi ya viungo ili kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza. Jambo la nane ni usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali ikiwemo makazi ya wananchi ili kuondoa mazalia ya mbu na wadudu wanaoeneza magonjwa. Na jambo la tisa ni elimu kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na athari zake kiafya pamoja na matumizi ya nishati safi ya kupikia. Pwani oye! Pwani oye! Ndugu viongozi na wananchi wetu, serikali imedhamiria kuboresha hali ya lishe na afya ya Watanzania. Tukisoma ibara ya 83 kipengele kile cha O na kile kipengele cha W, lakini pia ibara ya 85 ya ilani ya Chama cha Mapinduzi inaitaka serikali kuhamasisha wananchi kuhusu kinga, kudhibiti na kuzuia magonjwa mbalimbali na kuimarisha huduma za lishe kwa wanawake wajawazito, watoto na jamii na kupunguza aina zote za utapiamlo nchini. Wizara ya Afya tayari imeandaa mwongozo wa chakula na ulaji Tanzania ambaye imeandaliwa mwaka jana 2025. Na kwenye mwongozo huu tunafafanua kuhusu ulaji unaofaa na mtindo wa maisha unaolenga kutoa mwongozo wa chakula na lishe kwa jamii, sera za afya na kilimo, mipango ya elimu ya lishe pamoja na mapendekezo ya vyakula, makundi ya chakula na mipangilio ya mlo ili kuupatia mwili virutubisho muhimu vya afya bora na kujikinga dhidi ya magonjwa mbalimbali ambayo yana uhusiano na ulaji. Halikadhalika, upatikanaji wa maji safi na salama na uwepo wa vituo vya afya vijijini umechangia kupungua kwa matukio ya mlipuko ya magonjwa na hasa yale yanayosababishwa na maji yasiyo salama. Kwa upande wa mabadiliko ya tabia nchi, haya yana athari za moja kwa moja kwa afya na lishe ya binadamu. Na katika mkutano wa 20 wa nchi wanachama wa mkataba wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi, kwa kifupi wanaita COP 28, ambao ulifanyika Dubai, ilielezwa waziwazi kuhusu mchango wa mabadiliko ya nchi katika ongezeko la magonjwa ya mlipuko na vifo, na hasa kwenye nchi za kusini mwa jangwa la Sahara. Magonjwa kama kipindupindu, malaria na mfumo Na magonjwa ya mfumo wa hewa yanatarajiwa kuongezeka kutokana na kuongezeka kwa joto, upungufu wa mvua au mvua kubwa kama tulizopata zinazoleta mafuriko. Aidha, majanga ya mafuriko yamekuwa yakisababisha uharibifu wa miundombinu ya maji na barabara na hivyo kuleta changamoto katika usalama wa maji na hali ya chakula na kuathiri hali ya lishe. Athari hizi zinaonyesha umuhimu wa kuwekeza zaidi katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ili kulinda afya ya jamii na uchumi wa taifa kwa ujumla. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ili tuweze kufanikisha awamu ya pili ya kampeni ya Mtu ni Afya na kuifanya ifikie malengo yake kama nilivyoeleza, ninapenda kutoa msisitizo wa masuala muhimu kwa makundi mbalimbali kama ifuatavyo. Na kwanza nitajielekeza kwa Wizara ya Afya na TAMISEMI. Wizara ya Afya kwa kushirikiana na TAMISEMI tunawataka mziwezeshe idara za afya katika halmashauri za majiji, manispaa, miji na wilaya ili waweze kwanza kuimarisha mifumo na miundombinu ya kutambua, kudhibiti na kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Lakini pili, waweze kuimarisha mifumo ya ufuatiliaji na utambuzi wa magonjwa. Tatu, waweze kujenga uwezo wa utayari katika kukabiliana na magonjwa ya mlipuko. Wananchi wa Kibaha wanaita response and preparedness. Lakini la nne ni kujenga uwezo wa kufanya utafiti kuhusu magonjwa mbalimbali ili kubaini jinsi yanavyosambaa, vihatarishi na tiba yake. Lakini jambo la tano, kuwawezesha kujenga mifumo ya usimamizi na upimaji matokeo ya kampeni hii. Sita ni kuimarisha utoaji wa elimu kuhusu usafi na umuhimu wa mazoezi ya viungo kupitia programu za elimu mashuleni, machapisho mbalimbali na kupitia vyombo vya habari, na hasa kwa watoto na vijana, ili kuwajengea tabia ya kuthamini na kufanya mazoezi wakati wote hadi watakapokuwa watu wazima. Kazi hii itahitaji uwepo wa mfumo madhubuti wa usimamizi na ufuatiliaji wa kampeni hii ili malengo tarajiwa yaweze kufikiwa. Na ili tuweze kufanikiwa, ninazitaka halmashauri zote kuwatumia vizuri wahudumu wa afya ngazi ya jamii ambao pamoja na mambo mengine watawezesha kufikiwa kwa sehemu kubwa ya jamii, lakini pia kuchochea mabadiliko ya tabia za wananchi na kuhakikisha usawa na urahisi katika utoaji wa huduma. La pili ni kwa mamlaka za serikali za mitaa. Mamlaka za serikali za mitaa tunazitaka ziwekeze zaidi katika kudhibiti taka ngumu na hasa kuimarisha mifumo ya ukusanyaji na utupaji wa taka pamoja na uondoshaji wa maji taka kwa lengo la kuimarisha usafi katika vijiji, miji, manispaa na majiji nchini kwetu. Mamlaka za serikali za mitaa tunazitaka ziongeze kasi katika ujenzi wa mitaro, uzoaji taka, kutenga maeneo mahususi ya utupaji taka na kujenga uwezo wa management ya taka. Hatua hizi ni muhimu kwa kuwa udhibiti duni wa taka ngumu na maji taka ni vichocheo vya kuenea kwa magonjwa ya mlipuko. Lakini la tatu ni kwa ndugu zangu wananchi wenzangu. Jukumu kubwa la wananchi ni kujikinga na magonjwa kwa kufuata maelekezo na ushauri unaotolewa na wataalamu wa afya katika ngazi mbalimbali kuhusu masuala ya kiafya, ikiwemo lishe bora, mazoezi ya viungo na upimaji wa afya wa mara kwa mara. Lakini pili ni kujenga desturi ya kufanya usafi, usafi wa mwili na usafi wa mazingira, ili kujiepusha na magonjwa yanayotokana na uchafu. Ninawakumbusha ndugu zangu wananchi kuwa kinga ni bora na ina gharama nafuu kuliko tiba.
Na ninawasisitiza pia kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wahudumu wa afya ngazi ya jamii. Kundi lingine ni kwa ndugu zangu wasanii na vikundi vya burudani. Sanaa ina uwezo mkubwa wa kushawishi na kuwasilisha ujumbe ambao unahamasisha uwajibikaji. Hivyo kwa kutumia sanaa na muziki tunaweza kuwasilisha ujumbe kwa njia ya ubunifu na yenye mvuto, na hasa kwa vijana. Na hii inaweza kuchochea mabadiliko chanya ya tabia katika jamii yetu. Na jukumu kubwa la wasanii na vikundi vya burudani katika kampeni hii iwe kutoa hamasa na kuelimisha jamii ili kuongeza uelewa na kufuata maelekezo yanayolenga kujenga afya ya jamii. Wasanii na vikundi mbalimbali vina wajibu wa kutengeneza tungo ambazo zina maudhui yanayobeba dhima ya kampeni hii ya Mtu ni Afya, Afya Yangu Wajibu Wangu. Kundi lingine ni ndugu zangu wa vyombo vya habari. Katika kampeni hii, vyombo vya habari vina jukumu kubwa la kuhamasisha na kuelimisha jamii kwa kupeleka ujumbe kwa njia mbalimbali za kibunifu. Aidha, kampeni za vyombo vya habari zinazolenga kutoa elimu na hamasa hazina budi ziwe endelevu na zenye kupimika. Ni matarajio ya serikali kwamba vyombo vya habari na hasa mitandao na redio za kijamii na wadau wengine vitabeba kampeni hii ili kuwafikia wananchi moja kwa moja hadi kwenye ngazi ya kaya. Aidha, ni muhimu kuwashirikisha pia watu mashuhuri na watu wenye ushawishi katika jamii, wakiwemo viongozi wetu wa dini, wazee wa mila na kadhalika, ili kuweza kufikisha ujumbe. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, ninapokaribia kuhitimisha, ninaomba tena. Jana Mheshimiwa Rais aliongoza zoezi muhimu sana katika taifa letu la kuzindua mkakati wa kuhama kutoka matumizi ya nishati chafu ambayo ni kuni na mkaa katika kupikia, ili twende sasa walau 80% ya Watanzania itakapofika mwaka 2034 waweze kutumia nishati safi ambayo ni gesi, umeme na ile nyingine wanayoita biogas, wananchi wa mkoa wa Pwani.